Nakuletea tamthilia hii au simulizi hii nikiwa na lengo la kukufundisha na kukuelimisha juu ya maamuzi uyafanyayo au maamuzi unayotaka kuyafanya katika maisha yako. Utambue ni matokeo gani au ni madhara gani au ni faida gani unayoweza kuipata au kuyapata kutokana na maamuzi yako. Na leo nakuletea haya masimulizi ili uweze kutambua wazi na kuchagua upande unaofaa kwa ajili ya maisha yako ya baadaye na kwa ajili pengine ya furaha yako au faraja yako ambayo ungetaraji au ungetamani kuipata kwa maisha ya baadaye. Katika maisha kuna vitu vikuu viwili, kuna kusikiliza na kusikilizwa, kuna kuelewa na kutoelewa, kuna kufuata na kufuatwa, kuna kuchagua na kuchaguliwa, kuna kupenda na kupendwa, kuna kutafuta na kutafutwa, na mengine mengi. Na katika hivi vitu viwili vina michanganuo mingi sana ambayo ni vigumu sana kwa mtu ambaye hayuko makini kuvielewa. Na ningependa kukufahamisha kwa ufupi tu utambue kwamba katika maisha haya, maisha yana maana gani hasa kwa maisha ya mwanadamu au kwa uhai wa mwanadamu, na ni kwa nini tunaishi, ni kwa nini tuko hapa, ni kipi tunatakiwa kukifanya. Je, tumeumbwa kwa lengo lipi? Au ni wapi tupo na ni wapi tunatakiwa kupo? Je, lengo tuliloumbiwa tumelitimiza? Na kama bado, ni nini tufanye? Katika upande wa kutafuta, unaweza kutafuta ukapata na ukatafuta ukakosa. Lakini pia ukitafuta ukapata, kuna mawili. Unaweza ukapata ukafaidika na kile ulichokipata, au ukapata usifaidike na kile ulichokipata. Kupata ukafaidika na kile ulichokipata ni pale unapopata kile ulichokihitaji na chenye kufaa katika maisha yako na chenye kukidhi mahitaji yako. Lakini pia waweza kutafuta ukapata kile ambacho hukutaraji kukipata au hukutegemea kukipata kwa ajili ya maisha yako. Yote yanawezekana. Na je, ukipata kile ambacho hukitaraji, unatakiwa kufanya nini? Yawezekana kwa wakati huo kisikufae, lakini kwa wakati wa baadaye kikakufaa. Unaweza kuchukua maamuzi tu ya kwako, aidha uchague kukitunza au uchague kukipoteza. Lakini ukichagua kukitunza itakuwa ni jambo la busara, kwani kwa wakati huo kinaweza kisikufae, ila kwa baadaye kikakufaa. Ila ukichagua kukipoteza kwa wakati huo unaweza usione umuhimu wake, lakini pale utakapokuja kukutana na umuhimu wa hicho kitu ndipo utakapojutia maamuzi yako na kutamani kwamba ungekitunza kikakufaa kwa wakati huo. Lakini pia ukikosa, kuna mawili: umekosa kwa sababu wakati wako wa kupata haujafika, au umekosa kwa sababu njia uliyoitumia kutafuta sio sahihi. Je, kama wakati wako wa kupata haujafika, ni nini kifanyike? Unaweza ukatafuta usipate, ukakata tamaa, kumbe wakati wako wa kupata ulikuwa hujafika na ilitakiwa uendelee kutafuta. Sasa ukikata tamaa utakosa kile ambacho ungekipata kwa baadaye au kile ulichopangiwa kukipata kwa maisha baadaye. Kwa hiyo unatakiwa kuangalia kwa umakini kwamba umekosa ni kwa sababu gani? Je, umetumia njia isiyofaa kupata kile ulichokipenda? Au je, umekosa kwa sababu wakati wako wa kupata haujafika? Kama wakati wako wa kupata hujafika, unatakiwa ujipe moyo. Hata kama hujui ni wakati wako haujafika, endelea kutafuta, usikate tamaa, songa mbele, tafuta kwa juhudi, amini kwamba wakati wako ukifika utapata kile unachotarajia kupata. Lakini ukipata pia usiishie hapo, jiulize, je, ulichokipata ni sahihi au ni kile ulichotakiwa kukipata? Kama sio, basi endelea kutafuta, usiishie hapo. Na hata kama ni hicho hicho, usiishie hapo, endelea kutafuta. Inawezekana kuna kingine zaidi ambacho wewe hukijui ila umepangiwa. Kwa hiyo kwa kutafuta zaidi ndipo utaweza kufanikiwa kukipata. Lakini ukiishia pale ulipoishia, kuna vingine utavikosa ambavyo ungevipata. Lakini pia kwa upande wa kuchagua na kuchaguliwa, unaweza ukachagua ukapata kile unachokipenda au ukachagua ukapata kile usichokipenda. Kuna mawili. Unaweza ukachagua kwa kipendeleo chako tu kwamba napenda kitu fulani na ukaacha kile ambacho unahisi hukipendi kwa wakati huo. Lakini unatakiwa ujiulize, hicho unachokipenda kweli ndicho kinachokufaa?
Au hicho ambacho hukipendi kweli hakikufai wewe? Yawezekana unachokipenda kwa wakati huo sicho kinachokufaa na ambacho hukipendi ndicho kinachokufaa. Unatakiwa utumie busara kwamba si kila unachokipenda ndicho ulichopangiwa. Yawezekana ukawa unakipenda kwa kukitamani na sio chako, ni cha mwenzako, na kile ambacho unachokiona cha kawaida sana au hakikufai kabisa, hicho ndicho chako. Unatakiwa kufanya nini? Vuta subira, tumia muda mwingi kutafakari na kujiuliza ni kipi kinakufaa zaidi, ni wapi umetoka na ni wapi unakwenda. Je, maisha yako yakoje? Unataka uwe na maisha gani? Na wapi ulipo na ni nini ulicho nacho? Ukijiuliza hayo maswali, ukamshirikisha Mungu, ukaishirikisha nafsi yako, ni rahisi sana kutambua kile unachokipenda na kile unachotakiwa kuwa nacho na ukafanya uchaguzi sahihi. Lakini pia kwenye kuchaguliwa, anaweza akaja mtu akakuchagua pasipo kujiuliza, huyu aliyenichagua ananipeleka wapi? Cha kwanza unatakiwa uangalie lengo lako ni nini, kusudi lako ni nini, uelekeo wako ni upi, unatarajia kwenda wapi, na je, huyu aliyekuchagua au anayekuchagua anakupeleka wapi? Je, anakufikisha kwenye lengo lako? Je, anakufikisha pale unapotaka wewe uwe? Ukijiuliza hayo ni rahisi kufika, lakini kama hauna akili ya kutafakari, mtu atakuja atakuchagua akiwa na magari yake, akiwa na pesa zake, akiwa na vishawishi vyake vingi, pasipo kutafakari ni wapi unaelekea na ni wapi unatakiwa kuwa, unaweza ukaungana naye na ukajikuta ushapoteza direction yako, ushapoteza mwelekeo wako na kufuata wa mtu mwingine, na mwisho wa siku akija kukuacha njiani, kurudi tena kwenye sehemu uliyokuwa au kwenye mwelekeo wako itakuchukua muda mwingi na gharama kubwa. Kwa hiyo kwenye maisha kuna vitu vingi tunavifanya ambavyo inatakiwa tutumie akili sana kuvielewa na kuvipambanua. La sivyo tunaweza kujiingiza kwenye hatari kubwa sana ambayo tunaweza tusijue kwa wakati huo, ila tukaja kuitambua baadaye baada ya maamuzi yetu. Unapofikiria kumwacha mtu, jiulize kwanza, huyo mtu unamwacha kwa sababu zipi? Kama ni mwanamke unapanga kumwacha mwanaume, pengine kwa kigezo kwamba amekupiga au hakutoshelezi au hakupi mahitaji unayostahili. Kabla ya kumwacha jiulize kwanza, unapomwacha unaenda wapi? Unayeenda kumpata atakuwaje? Je, ana sifa zipi? Na kama hilo tatizo la mmeo analo mmeo, jiulize kwanza, wanaume wengine wakoje? Je, hawana hilo tatizo? Na vipi ukienda kule ukakutana matatizo mengine zaidi ya ule uliyemwacha, utarudi au utaenda wapi? Na ni faida gani utaipata? Kwa hiyo kabla hujafanya maamuzi ya kumwacha mwenzio kwa sababu yoyote ile, kwa mapungufu yake yoyote yale, jiulize kwanza, hicho kinachokufanya umwache huko unakoelekea hakipo? Lakini pia yeye kama kavumilia, jiulize, anapovumilia au kama hakwambii chochote, ni mangapi anayoona kwako? Ni mapungufu gani ulionayo? Ni yapi anayovumilia kwako ambayo pengine ukienda kwa mwingine unaweza usimalize hata wiki au hata siku tatu ukatimuliwa. Kwa ni vema kutumia muda mwingi kutafakari, kujiuliza hasa ni jinsi gani unaishi, ni vitu gani unavifanya, ni jinsi gani mnaheshimiana na huyo mtu, ili pale unapochukua maamuzi yasikuathiri wewe na wala yasimuathiri mwenzako, bali wote mbaki katika njia salama. Haya ni machache tu, yapo mengi. Ili uendelee kujifunza, tafadhali endelea kufuatana nami. Nitaendelea kukufundisha mengi zaidi kuhusiana na maisha, mahusiano yetu wanadamu na wanadamu, mahusiano yetu wanadamu na Mungu, mahusiano yetu ya kila siku katika jamii zetu, taifa letu na nchi na dunia kwa ujumla. Ili ujifunze mengi, tafadhali subscribe na endelea kutazama video zangu ili ujifunze mengi zaidi na uweze kupiga hatua kutoka hapa ulipo na kuelekea sehemu ambayo unastahili kuwepo. Asanteni sana, nawapenda sana na nawasihi muendelee kufuatana nami katika simulizi zifuatazo ili mjifunze mengi zaidi na zaidi. Asante.